We, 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 we. Mambo imeharibika hapa, mtu wangu wa power. Nakuambia usikae mbali kwa kuwa drama nyingine imeweza kuunfold baada ya Trizah Karangu kuweza kuweka mambo yote wazi pale kwenye mtandao wa jamii, akisema hakuwa analishwa vyema, hakuwa anapatiwa chakula ya kutosha wakati walikuwa wanakaa na bwanake Karangu wa Muraya. Nakuambia mambo haya ni makubwa, na hii ni kuanzia tu, ni jinsi ambavyo tunafungua ukurasa. Nataka kuwatandazia na kuwaambia hivi, Trizah ameweza kutoa wimbo mpya ambao Wakenya wameweza kufurahia na kujiuliza, jamani, huyu anajua kutoa mziki mzuri kuliko Karangu mwenyewe. Na Karangu siku zote alikuwa pale kwa mtandao akituambia, jamani, mimi ni yeye, ni mimi kichwa cha familia, ni mimi mwanamuziki hodari. Lakini imeweza kujulikana kuwa Karangu alikuwa anaandikiwa muziki yake yote na bibi yake, hadi anafunzwa jinsi ya kuimba na mambo iko wazi. Sasa hii tushajua tuko na mwimbaji mpya kwenye hii game, na nakuambia mambo itachemka. Nakuambia sasa hivi mambo imeweza kuharibika kwa kuwa Karangu siku hizi analia kila siku akijua career yake imeweza kuisha, kwa kuwa ule ambaye alikuwa anamtungia nyimbo ashaenda na asha. Sasa hivi habari za huko ndani zinasema kuwa Karangu siku hizi analia kila siku akijiuliza, mbona nilimcheat Trizah, mbona nilimtreat? Kwa kuwa sasa ashagundua nguvu yake kwenye ulingo wa mziki, kwenye ulingo wa mitandao ishaisha, kwa kuwa Trizah ni yeye alikuwa anamwandikia nyimbo, anamfunza jinsi ya kuimba, anamwangalilia watoto, yaani kila kitu kuanzia malezi yote. Kazi ya Karangu ilikuwa tu picha tupu hapa nje. Yaani ni wale ambao unasema huyu alikuwa anasukumwa na bibi yake wa kwanza kila mahali. Anaambiwa situfanye hivi, situfanye hivi. Lakini sasa hivi wanasema mwimbo wa kujidunga hauambiwi pole. Hii makosa yote ni ya Karangu. So atafute jinsi ambavyo ata find the only solution. Na yeye Trizah ule upande mwingine ameweza kusema kuwa sitakubali kubeba ujinga tena, sitakubali kutumiwa ufala tena. Kama Karangu ananitaka sasa hivi aweze kudivorce huyo bibi wa pili, kwa kuwa huyo bibi hata hajampatia mtoto jamani. Just imagine. Hebu niambieni hivi, kwa kuwa hapa hata mimi iliweza kunichanganya zaidi kuwa ule bibi ambaye Karangu anashinda akisema my beautiful Caro, my beautiful Caro, ukimwangalia pale hakuna mtoto hata mmoja ameweza kumzalia. Karangu aliacha bibi ambaye alikuwa amempatia watoto watatu wazuri wenye dini ya Wakorino, akatoka akaenda zake kwa huyo second wife ambaye watu washaanza zile tabia za kusema ai, aliwekewa kamote, kwa kuwa hapo inaonekana ni kama kamote kuna uchawi uchawi fulani tu uliweza kucheza pale, kwa kuwa inawezekanaje utoke kwa bibi yako ambaye alikuwa amekupatia kila kitu, familia, heshima, hajawahi kuanika hata siku moja, alafu ukaenda tu kwa kasri queen fulani huko unaanza kulea mtoto wa wenyewe. Hiyo hata mimi hapo iliweza kunikalia ngumu. Alafu ukiangalia upande mwingine Trizah bado ameanza saa kuwin. Anapata deal after deal, amepata deal ya kuuza mashamba ambazo ameanza sasa hivi, amepata deals za na endorsement za kuuza mafuta, amepata endorsement zingine za kuuza vitu za nyumba kama zile za kitchen microwaves, cooking stoves, hizo zote ameweza kupata. Na hii ni baada ya the public kurecognize he was the main thing. He was the juice in the life of Karangu Muraya. Sasa jamani, Karangu waliweza kufanya hatua moja ambayo tena iliweza kukasirisha wananchi, kwa kuwa baada ya Trizah kukataa kabisa na kusema yeye anataka divorce sasa because ameonyeshwa kutoridhika, yani ameonyeshwa sijui tuite disrespect of another level ambaye hata haifai.
Hadi akaamua sasa this is taking a toll on me, because habari za hapa na kule zinasema alikuwa anapigwa pale nyumbani. Anapigwa na bwana pale nyumbani, anatreatiwa vibaya. Just imagine, mmeoana na mtu, mmefanya harusi, mmeanza maisha pale chini, lakini wakati mnaanza maisha pale chini, nyinyi nyote mko pamoja, you are bound with that love ambayo inaonyesha ni nyinyi tu. You are only two people. It is only you against the whole world. Alafu wakati jamaa ashaanza kupata pesa, ashajua kuvalia na kujieka manukato, mkurino ashaanza kukua digital, mambo inaanza kuchemka na kumgeukia Trizah. Anamtema ule bibi wake wa kwanza, anamtema haraka kama kitu ambacho kinanuka vibaya. Alafu anakimbia huko nje, anaanza kuambia watu bibi yake ananuka vibaya, sijui bibi yake huanga haogi. Hizo ni tabia ambazo hazifai kwa mume. Ni tabia ambazo sisi tumeweza kuziona hizi. These are really, really bad manners. We don't like that. Alafu anaanza kuambia ule Slay Queen ambaye aliweza kupatana na yeye kwa jina la Caro Kim kuwa niliweza kumdivorce bibi yangu wa kwanza because of lack of cleanliness, because he had a bad odor, things like that. Yani chocheering. Anamwambia hata hakuwa na vision, sijui hakuwa na maono hata magani. Alafu akasema si nimemnunulia ng'ombe na yeye ni kaa ng'ombe mwingine, so si waendelee kukaa hapo na hiyo ng'ombe nyingine. Sio si ni matusi, sio ni kumkosea heshima kabisa. Hapo Karangu siwezi kuunga mkono, uliweza kufanya vibaya na lazima uweze ku acknowledge makosa yako na uweze ku take life from there, uone this is the direction that I want to go. Chukua watoto wako, ulee vizuri, kaa na mama watoto vizuri, uweze kuwalea kwa njia ambayo inafaa. Wacha kushinda hapa ukitupoteza sana, ukipitia makona machochoro kwenye mtandao wa kijamii ukisema sijui nini, sijui imefanyika nini. Hiyo ni upuzi. Hapo hakuna kitu ambacho unatueleza ambacho kikana maana. Hakuna kitu hata moja. And on a real, real life, Karangu Muraya uliweza kukosea. Mtu huanga hafanyi hivyo. Next time you need to learn. You need to learn from your own mistakes. Usiwahi kuja kufanyia bibi yako hivyo, because hivyo ni vibaya na haifai. Ndio maana unaona akipush for divorce na push for public apology. Uweze kuja kwa mtandao wa kijamii uweze kuapologize because umeweza kudrag familia yako matopeni. Hata kama yeye bibi yako aliweza kudrag pia familia yako kwenye matope, pia wewe you are the cause of that. Iangalie hivyo. Nani aliweza kuinitiate hii kitu kwanza? Ni Karangu, because ni yeye the author of that particular bad story running aloud. So tusijudge, lakini hebu tuguzie mambo mawili matatu kuhusiana na Trizah. Trizah anaona ameweza kufurahisha watu kwenye mitandao ya kijamii hasa pale upande wa TikTok, na wameamua kumsupport kabisa kwa kuwa aliweza kusema nimefungua YouTube channel yangu, so muweze kwenda pale muweze kunisupport. Na mara hiyo hiyo imeweza sasa hivi jinsi ambavyo tunaongea iko around 71,000 subscribers, alafu wimbo wake wa kwanza sasa hivi it is heading to 600,000 views, na ni wimbo ambao uliwekwa siku mbili zilizopita. So unaweza ona hiyo support ni kubwa. Alafu watu washaanza kufanya zile TikTok challenges pale upande wa TikTok, wanaipendeza, wanaifurahia, na jamani, tutaendelea kuwa support. Ukikumbuka ile siku Trizah aliweza kuja kwenye mtandao wa kijamii siku ya kwanza, ambapo aliweza kuja kusema jamani, mimi nataka kujimaliza, nataka kujitia kitanzi, kujipiga kamba, kwa kuwa aliweza amefikishwa mwisho na huyu jana dume ambalo linajiita Karangu. Kila siku ukiona Wamokorino mahali nadhania huyu ni mtu wa Mungu ambaye ametumwa na Mungu, kumbe ni shetani ambayo imevalia tu Kitambaa kichwani. Mimi sijasema hivyo na sisemi hivyo na sitaki kumaanisha hivyo. Kaa hapa kwa kuwa part 2 inakuja na udaku zaidi. Jina langu ni Anthony Jenga na hapa ni EMK, yani EVE Media Kenya, kituo nambari moja kinachokuletea habari na stories zinazo trendi mara kwa mara. So make sure umeweza kulike, kusubscribe na kushare. Watu wangu hapa, tuonane. Bye bye.